Mahala hapa kwa ajili ya tendo muhimu kabisa la kuweka jiwe la msingi katika kituo cha polisi. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru kamati kwa niaba ya wananchi wa Nyegezi ambao mlibuni wazo la kushirikiana na serikali ili kujenga kituo cha polisi. Mimi niliwahi kuwa mbunge, halafu nikaenda sehemu kijiji fulani, nikaenda pia bungeni nikasema wananchi wa eneo fulani wanayo haja ya kuwa na kituo cha polisi. Nilivyorudi kule kijijini wakaniandama, wanasema sisi hatuja kutuma utuletee kituo cha polisi. Sisi tunataka maji, tunataka umeme, lakini hatuna haja na kituo cha polisi. Lakini ni kwa sababu ya kutoelewa majukumu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo ninawashukuruni nyie wananchi ambao mliona umuhimu wa kuwa na kituo cha polisi. Lakini nawashukuru wananchi na wachangiaji wote ambao walitoa fedha zao kwa ajili ya kuwezesha jambo hili kuweza kufanikishwa kwa siku ya leo. Ni mradi mkubwa, unahitaji fedha nyingi, lakini hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Na Waswahili pia wanasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo leo tunayo furaha kubwa kuweka jiwe la msingi, na mkiangalia kwa macho ni kwamba tunaweka jiwe la msingi, lakini kituo cha polisi kimeshafika 90% kwa ajili ya kukamilika. Sasa ninawapongezeni sana, lakini shukrani zangu za dhati pia ziende kwa mkurugenzi wa jiji ndugu Kibamba. Kibamba huyu mkikubaliana jambo, huyu sio mtu wa maneno, ni mtu wa kutekeleza. Na leo mnaweza kuona mabadiliko makubwa ya kituo cha polisi. Kwa hiyo mkurugenzi na management yako yote ninawapongezeni sana. Kwa hiyo kituo hiki kitakapozinduliwa rasmi siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 8, kamanda, tumekwisha kupeana maelekezo, askari wanaostahili kuwepo hapa siku hiyo wawepo na waanze kazi siku hiyo hiyo ya tarehe 25 ya mwezi wa 8. Na uzuri wake kituo kina furniture zote, lakini pia mkurugenzi amenionyesha skrini za televisheni na tayari ameshaleta hadi ile Azam TV. Kwa hiyo kituo kitakuwa pia wanaofanya kazi hapa wanaangalia televisheni wakiwa wanaimarisha usalama. Kwa hiyo ni kituo kizuri kisasa, kwa hiyo ninawapongezeni sana. Sasa kazi ya jeshi la polisi ameeleza hapa kamanda kwamba ni usalama wa raia na mali zao. Ukiona raia hawana usalama, maana yake jeshi la polisi limeshindwa kazi. Ukiona mali za watu zinaibiwa, maana yake jeshi la polisi halitimizi wajibu wake. Kwa hiyo ninakutaka kamanda wa polisi, wewe na ma-OCD wako na ma-OCS wote, wale wa mainspekta wote, askari wote wa jeshi la polisi, kwanza kufanya kazi kwa uweledi. Lakini jambo la pili, kuzingatia haki. Unajua hatuwezi kupata malalamiko kama jeshi la polisi likifanya haki. Akikamatwa mtuhumiwa, ya zile slogan za zamani kwamba kuingia kituo cha polisi ni bure kutoka kwa hiyo imepitwa na nini? Na wakati. Hiyo inalichafua jeshi la polisi. Jeshi la polisi hapa Mwanza liko imara chini ya kamanda wa jeshi la polisi Mutafungwa, na wewe Msuya ukiwa msaidizi wake mkuu, endeleeni kuimarisha jeshi la polisi. Wanataka kuchafua sifa ya jeshi la polisi, msikubali jeshi lichafuke, chukueni hatua dhidi yao. Wananchi wakikata tamaa na jeshi la polisi, usalama wa nchi utakuwa hatarini. Lakini wananchi wakiwa na imani na jeshi la polisi, wananchi hao watakuwa pia na imani na serikali yao. Kwa hiyo wito wangu kwa jeshi la polisi kushirikiana na wananchi, na ninafahamu mnalo dawati la polisi jamii.
Liwafikie wananchi maeneo yao ili tuweze kuimarisha usalama.
Ongeza wenyewe kwa sababu hili wazo mlianzisha nyinyi. Na sisi kwa maelekezo ambayo umetoa, lakini kwa msukumo pia wa chama kwamba tuhakikishe kwamba huduma polisi inasogeza huduma karibu na wananchi. Sio kwamba ilikuwa mbali mheshimiwa, lakini kituo chenye hadhi hii kwa barabara hii mheshimiwa kilikuwa Igogo. Kwa hiyo OCD wa Igogo alikuwa anatumia sehemu kubwa, yani OCS wa Igogo alikuwa anatumia mpaka Buhongwa. Kwa hiyo hapa tumepunguza kazi, maana yake kwamba hapa kuna OCS mwingine atakuwepo. Kwa hiyo tumezidi kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo ni wazee tuwashukuru sana na hongereni. Na wananchi wote ambao walitoa shilingi 10, shilingi 5 kuhakikisha kwamba hili jambo linawezekana. Tanzania ni ya kwetu na itajengwa na sisi wenyewe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mradi huu umetekelezwa kwa nguvu za wananchi na mapato ya halmashauri ya jiji. Ulianza kwa nguvu za wananchi mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2018 kwa kuchangia nguvu kazi na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 39,261,800 hadi kufikia hatua ya boma. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 2025 halmashauri ya jiji la Mwanza ilitoa shilingi milioni 239,877,187 na senti 40 kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa mradi huu. Mpaka sasa mradi umetumia shilingi milioni 152 na umefikia kwa hiyo asilimia 90. Mradi huu hadi kukamilika utagharimu shilingi milioni 279, ikiwa shilingi milioni 237,728,987 na senti 40 ni gharama za vifaa na ujenzi na shilingi milioni 41 ni gharama za ufundi.